Karibu tena SwahiliCoding, sehemu pekee ambapo utaenda kujifunza programming kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Na leo tutaendelea na session ya pili ya JavaScript. Kama tulivyozungumza mwanzo, tuliangalia ni jinsi gani unaweza ukaandika JavaScript code na jinsi ya kuweza kuicall ile JavaScript yako. So leo tutaenda kuangalia vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza kabisa tunasema kinaitwa JavaScript variables. Variable siku zote tunasema ni kitu ambacho kinakuwa kinahifadhi data katika kodi zako. Kwa hiyo variable katika JavaScript zipo katika makundi makubwa matatu. Variable yako inaweza ikawa namba, ambapo kwenye namba inahusisha namba zote ambazo zina desimali, ambazo hazina desimali zote. Lakini pia data type ya pili inaitwa strings, ambayo strings zinazungumzia maneno. Maneno yote au tunasema text zote ambazo unaweza ukaziandika katika JavaScript zipo katika variable ya strings. Lakini pia kuna aina kuu ya tatu inaitwa boolean, ambayo nayo pia ni aina ya variable katika JavaScript. Kwa hiyo tukaangalia mfano ni jinsi gani ya kuweza kuzidefine hizi variable katika JavaScript. So mimi katika project yangu nina file inaitwa index.html. Ngoja niandike simple HTML document inaitwa jifunze JS ambayo ndio JavaScript. Sasa mimi nataka niandike JavaScript yangu hapa, sawa. Mfano niandike hapa, nasema kwamba tulikuwa tunaandika kwa kuanza na neno script, lazima useme kwamba type yake kwamba hii ni script unayoandika hapa. Sasa tunasema kwamba kila variable lazima iwe na jina, lazima iwe na name. Katika JavaScript tunatengeneza variable kwa kutumia keyword yetu var. Kwa ukiandika hivi maana yake hapo unataka kudefine variable. Kwa hiyo mfano variable labda niite name. Sawa. Mpaka hapa nimetengeneza a variable ambayo inaitwa nini? Inaitwa name. Lakini hii variable bado sija assign data. Sawa. Kwa mpaka hapa nasema kwamba nime create variable. Katika JavaScript comment tunaandika kuandika hizi double slash hizi mbili hapa, kwamba nasema kwamba hii ni comment. Sawa. Kwa hiyo nimetengeneza variable lakini bado sijai assign data. Kwa mfano labda naweza kuita var labda age kama hivi. Sawa. Hapa nimetengeneza variable lakini sijai assign data. Kwa hiyo nasema kwamba hivi ndivyo jinsi ya kutengeneza variable katika nini? Katika JavaScript. Haya, sasa tuangalie jinsi ya ku assign sasa assign data. Kwamba sasa umeshatengeneza variable, tunasema kwamba variable ni kitu ambacho kinakuwa kina hold data. Sawa. Kwa hiyo sasa jinsi gani katika JavaScript tunaweza ku add data, tunaweza ku assign data katika variable. Kwa assume kwamba variable yangu inaitwa name. Kwa sababu nimesema name, sasa nategemea kwamba hapa nitaandika string. Kwa hiyo kama nitaandika string, labda mfano tuandike mambo JS. Sawa. Mpaka hapa nimetengeneza variable name na kuiassign data ya mambo JS, ambaye hii mambo JS, sawa, tunasema kwamba hii nini? Hii ni string. Kwa hiyo unapoandika variable yako ambayo inakuwa ni string variable, lazima uweze kuweka zile double quote, quote mbili hizi niziweka mwanzo na mwisho hapa, hizi. Sawa. Kwa hiyo kama sasa tukitaka sasa tuangalie kwamba hii variable ambayo tumeiweka hapa, sawa. Mfano tuseme tutumie ile keyword ya alert, sawa. Ndani huku nije nipitishe ile variable yangu ambayo inaitwa name. Tarajia kwamba nikirani programu yangu iniletee, sawa, hii neno nini, mambo JS. Kwa hiyo nikija, kama unatumia Sublime, uka right click, ukija hapa kwenye open in browser, utaweza kuifungua hii specific page katika Yako. Sawa. Okay. Yes, kama unavyoweza kuona hapa imeandika mambo JS. Kwa sababu gani? Nimesema kwamba nimetengeneza variable name, sawa, alafu nikaipa data ambayo ni mambo JS, sawa, alafu nikaja nika alert. Tunasema kwamba hii function ya alert inatumika ku display, sawa. Nasema ile tunaita itaje? Yes, ile ni kama alert dialog, sawa, yani una display, unaonyesha kile dialog ambacho kimetokea. Yangu inaitwa age. Age kwa sababu ni namba, hakuna haja ya kuandika kuweka zile double quote. Kwa mfano unaweza kuandika tu pale labda 20, sawa. Alafu mimi nikija hapa sasa nika display nika alert ile age, sawa, kwamba tuone je itaniletea 20. Kwa nitakuja kwenye browser yangu, baada ya kuja huku nitakuja ku refresh. Yes, unaweza kuona hapa imeleta ngapi? Imeleta 20. Kwa sababu gani? Kwamba hii variable name yangu, hii variable age yangu imekuja hapa. Sawa. Kwa hiyo tunasema kwamba hivi ndivyo jinsi ya kunini ya kutengeneza variable. Sasa kuna njia nyepesi kwamba mfano kama hapa tumeshasema kwamba tusha define variable zetu, sawa. Kama hivi kwamba nasema kwamba hapa mimi nime create hizi variable, sawa. Napokuja ku assign data inakuwa hamna tena haja ya kuita nini, kuandika tena var, kwa kama hivi tu, sawa. Kwa hapa nakuwa nimetengeneza variable hapa juu, then nikaja nikazi assign data. Hii ndio best, yani njia nzuri ya kuweza ku define, kutengeneza data zako, kuandika kodi zako kwa usafi tunasema, au kwa professional. Una define kwanza variable, then baadaye unakuja na design, unakuja na unazi assign data. Kwa kama hapa tena ukija tu kule, ukija ukirefresh kule, yes, utaona ile 20 imefanya nini, imekuja. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya hizi ndio variable ambazo tunafanya nini, tunazitumia katika JavaScript. Sawa. Sasa tunasema kwamba tulisema kwamba variable scope, sawa, kwamba katika JavaScript, sawa, variable yako, sawa, ambazo tumetengeneza pale mwanzo inaweza kawa ni global variable au ikawa ni local variable. Sasa tofauti zake ziko vipi? Kwamba variable inapokuwa global, sawa, inapokuwa global ni kwamba unaweza ukaitumia, sawa, unaweza kutumia anywhere katika kodi zako. Tuko mpaka hapo. Kwamba variable ikiwa global ni kwamba variable hiyo unaweza ukaitumia katika sehemu yoyote ile katika kodi zako za JavaScript. Lakini ikiwa local, sawa, hii inakuwa iko limited, sawa, kwamba mfano labda ni only inside function, kwamba mfano umetengeneza function, sawa, au method fulani ya JS yako, na ile variable kwa umeitengeneza, sawa, ndani ya ile nini, ya ile method au ile function. Kwa hiyo hii variable itakuwa local variable, kwamba utaitumia ndani ya ile function tu au ile method tu. Kwa sababu gani? Variable yako hiyo imekuwa nini? Imekuwa ni local variable, huwezi kuitumia kila sehemu. Lakini ikiwa global unaweza kufanya nini? Unaweza kutumia katika kila sehemu. Tuangalie mfano, sawa. Mimi nije nifute hizi kodi zangu, sawa. Mfano tutengeneze variable, sawa, labda tuite, labda hapa tuna create variable, sawa, tuipe jina variable, tuite name, sawa, Swahili coding, sawa. Nimetengeneza variable na assign data, sawa, and assign. Hii ni njia mojawapo pia ya kuweza kutengeneza variable na kuassign data, sawa. Hii variable yangu kwa sababu haipo ndani ya function wala method, tunasema hii variable inakuwa nini? Inakuwa ni global. Kwamba mfano nikaja nikatengeneza function. Sasa tunasema katika JavaScript tunatumia keyword function, sawa, kutengeneza nini? Kutengeneza a function. Kwa mfano utaandika function, sawa, taipa jina function yangu labda say hello kama hivi, alafu Huku, sawa, mimi nitakuja kuita, sawa, nitaicall, sawa, kuja ku call ile variable yangu, sawa. Mfano ilikuwa inaitwa nini? Inaitwa name. Baje niseme pale labda echo, niseme alert, sawa, nini name kama hivi, sawa. Sasa hebu tuumize kichwa hapo tuangalie, je, ile variable tumesema variable, tumesema hapa variable ikiwa global unaweza kuitumia kokote pale, lakini ikiwa local utaweza kufanya nini? Kuitumia. Kwa hiyo kwa kuwa hii name, sawa, haipo ndani ya function, tunasema hii inakuwa nini? Inakuwa ni global variable. Kwa sababu gani? Ipo nje ya function na hivyo unaweza ukaitumia kokote pale. Kwa maana ya kwamba nikija nikirefresh ile page yangu kule, ita display alert ya name ikisema nini? Ikisema Swahili coding. Kwa nikija hapa nikirefresh, okay, kama imeleta error, tuangalie wapi kuna tatizo. Okay. Yes, inabidi tumetengeneza function lakini hatujaiita. So inabidi tuiite function yetu hapa. Sawa. Tunakuja tume call ile function, sawa. Tuiita hapa means kwamba hii function itakuwa ni itaweza ku execute, sawa. Kwa hiyo nikija hapa refresh, yes, imeleta nini ile Swahili coding, sawa. Kwa maana ya kwamba hii variable yetu hapa name, sawa, kwa sababu ni global imekuwa nini? Imekuwa displayed pale. Haya, mfano sasa nije nitengeneze a local variable, sawa, ambayo tumesema kwamba local variable ni variable ambayo inakuwa ipo ndani ya function, sawa, au method. Mfano tumesema function say hello. Kwa hiyo nikitengeneza variable ndani hapa niite age, sawa sawa na 10, sawa, kwamba hii age ni local variable. Je, nije nijaribu kuita hii nini ile age yangu pale, sawa. Kwa hiyo mfano nije nizime kwanza hii alert name, alafu nije niandike hapa, sawa, alert, sawa, nije nipitishe nini age, sawa. Tuone je output itakuwa kitu gani? Kwa sababu gani najaribu kuita local variable? Kwa sababu gani hii variable age ipo ndani ya function say hello. Kwa hiyo mimi najaribu kuita sasa hii function nje, kuita hii variable nje hii function, nione je itanipa kitu gani? Kwa hiyo nikija huko kwenye page yangu, nitakuja nita refresh, utaona hakuna kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu age ni local variable, sawa. Kwa kama ikiwa local variable maana yake ipo limited, sawa, kwamba kwa maana ya kwamba hivi nikija nika comment hapa, sawa, nikija nikaita hii age ndani ya hii function, sawa, itatakiwa nini? Nitaona ile nini, nita display ile output ya ngapi? Ya 10. Kwa maana ya kwamba nikija hapa nikirefresh sasa hivi umeona imekuja 10. Kwa sababu gani? Sababu age ni variable ambayo ni local, na ikiwa local variable inatumika ndani ya function au method tu, sawa. Naamini tumeweza kuelewana vizuri katika hizi variables na jinsi ya kuona kwamba local variable inakuwa vipi na global variable inakuwa vipi. Na hii ni kote katika kila language, sawa. Ukikuta local variable means kwamba hiyo variable imetengenezwa ndani ya function au method na inaweza ikatumika ndani ya hiyo function tu au method tu, sawa, kote katika kila language. Ukienda kwenye PHP, ukienda kwenye Python, kote, sawa. Kwa hivi ndivyo jinsi JavaScript inafanya kazi na ndio jinsi ilivyokuwa mambo ya local na global variable. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu hii, basi na kuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment kama utakuwa na maoni na ushauri. Lakini pia kama unataka kuwaalika marafiki zako, wanachuo wenzako wanaotamani kujifunza programming kwa lugha ya Kiswahili, basi wajulishe kwamba kuna channel ya YouTube inaitwa SwahiliCoding Lab, sehemu pekee ambapo watu wanakuwa wanajifunza programming kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Asanteni na karibuni tena.